Tusimame kwa hapa pale.
Lakini huu ni uwanja wetu.
Mambo ya brand, mambo ya brand kwa pale.
Huu uwanja wetu, kwa hiyo nimekuja kucheza nyumbani, so hatuwezi kuacha.
Tuzingatie brand.
Yeah.
Na Chino katoka Bad Nation kahamia katoka Wanaman kahamia Bad Nation.
Majanja katoka wana man.
Watu wanasema hey.
Eh, kaambia mara mzee acha nije kuongeza nguvu, nikamwambia njoo.
Ehe, imekuwaje? Ni wao umemwambia?
Kaja kuongeza nguvu nyumbani.
Una unachokiamini kwenye timu uliokuwa nayo mara ya kwanza.
Hamna, tuko sawa, lakini alisema bora tuivunje hiyo, tengeneze moja kwa sababu ushindani ulikuwa mkubwa sana.
Okay.
Yes.
Anasema leo mtawapiga goli 4. Hataki kujua 4 ngapi, lakini anasema mtaondoka na goli 4.
Kweli.
Oh yeah?
Ah, tukapiga zaidi ya 4.
Zaidi ya 4.
Kwa namna ambavyo tulivyojipanga na vijana wangu na nini. Unajua mimi nitakuwepo pia kuja kutetea chombeza na nini, lakini kazi itakuwepo.
Jamani, pumzi ipo jamani.
Ah, ya kutosha.
Tusije tukawa tunazungumza mtu ukazimia katikati ya uwanja.
Ya kutosha. Maduka.
Pumzi ipo ya kutosha.
Tunaenda wapi? Tunapitia wapi kwani? Tunapitia wapi? Haya, twendeni jamani.
Haya. Omi.
Yeah.
Niambie, una lolote la kumwambia Alikiba jana kapigwa goli 5 kwenye uwanja huu?
Kiba of course anajua mpira, lakini timu yake kichovu.
Timu sio nzuri.
Timu yake nzuri, lakini nafikiri basi hakujipanga vizuri. Lakini sisi leo tuje kumuonesha kwamba kandanda tunaliweza.
Okay.
Yeah.
Tunatarajia kuondoka na ushindi kwenye haya mashindano au ni leo tu tutashinda?
Of course Bad Nation ndo anashinda hii kitita kilichokuwepo hapa.
Oh yeah. Utakuwa mchoyo wa fadhila kama nitashindwa kuuliza hili. Na wewe mwenyewe unajua napaswa kuuliza.
Yeah.
Kilichotokea Zanzibar. Watu wengi wanasema Marioo hukufanya show nzuri, lakini wengi tunaona kama ni show zako za kawaida unaimbaga vile.
Yeah.
Ni nini ambacho kilitokea hasa kwako?
Unajua sasa hivi nimechelewa na akili yangu yote naanza huku, nitashindwa kujibu vizuri hilo swali. Na ni kitu ambacho kiko very sensitive, so tutaongea vizuri, lakini kimsingi comment nimeziona na nashukuru watu kwa kujali.
Au utanikimbia baadaye wewe.
Ina maana kubwa sana kwamba tupo kwenye nafasi nzuri, nafasi kubwa, na nafasi tuifanyie kazi vizuri. So alhamdulillah, nashukuru.
Oh yeah.
Na pia Marioo tumeona kwenye
Lakini haikustress kabisa hiyo.
Asante. Shamaliza.